Ukiangalia makanisa yetu wengi huko hawana hela, hata kuvaa nguo hawana. Wapentekoste tuna shida moja, tunapenda kuhubiri na tunapenda kuonekana na tunapenda kuvaa wakati hatuna hela. Biblia yangu sema fedha ni jawabu ya mambo yote. So mimi kama mtumishi wa Mungu na kama mwenyekiti wenu, kanuni yangu ya kwanza ninaposoma Biblia, Mungu aliweka Adam kwenye bustani. Na kama wewe unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, umeweka kwenye bustani, Biblia yangu sema ufanye nini? Ukafanye nini? Ukalime. Sasa sijui maaskofu wangu mna shamba au hamna shamba? Unasubiri tu siku ya Jumapili sadaka. Haikuandikwa kwamba tusubiri sadaka. Tumeambiwa kwamba tufanye nini? Tukalime na tukaitunze. Kanuni ya kwanza. Sasa utasema sasa hiyo ni mimi nataka kuambia kile ambacho Mungu alisema haijabadilika. Amen. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akisema kitu hawezi kuitengua. Sisi huku tunaweza kutengua vitu, lakini Mungu haitengui. Nataka tufunguke. Tusisubiri sadaka za madhabahuni. Tusisubiri sadaka wapi? Za madhabahuni. Mbuzi anazaa mara ngapi? Mara mbili kwa mwaka. Mbuzi zina kuna mbuzi ngapi? Nataka tutoke. Tumekuwa watu wa mambo ya kiroho tu. Na mimi sizungumzi kama mtu ambayo mimi nafanya kazi. Umeona? Mimi ni mfano. Ni mfano. Hapa tunakuja kwa ajili ya hawa watufungue macho kuhusu miradi. Je, kanisa inaweza kufanya miradi au ni dhambi? Zamani tuliwaambia chukua yote niachie Yesu, na kweli tukabaki na Yesu wetu tu, na tunajua kesho tunakwenda mbinguni. Sawa, tunakwenda mbinguni, lakini nikuulize, Bwana Yesu alipotoa wana wa Israeli kutoka Misri, walitoka fukara au walitoka na mali? Sasa sisi kwa nini tuende mbinguni fukara? Sasa fedha hazitokei hivi hivi, inatokea na miradi. Jamani, nimesema anza hata na kuku. Jamani, kama huwezi kuku, siku hizi wanauza mbwa. Jamani, unatembea barabarani, si unaona mbwa zinauzwa? Weka miradi ya mbwa, kauze pia. Unajua mbwa, mimi mbwa wangu alizaa watoto 21, 21. Piga moja pap, 21. Nauza 300, 300, laki tatu, laki tatu. Ni maskini. Na wewe una mbwa. Huwazi miradi. Unaanza tu ni mlinzi. Waza miradi. Na uelewe, hatuzungumzi kuhusu wewe binafsi, tunazungumza kuhusu makanisa yenu. Ukiangalia makanisa yetu wengi huko hawana hela, hata kuvaa nguo hawana. Sadaka zao ni 20,000 kwa mwezi. Lakini kule wanaweza kuwa na miradi mikubwa. Nimenunua shamba eka 200 kwa shilingi 10,000. 10,000 eka 200. Watoto wangu walikuwa nasoma, sina hela za kuwalipa, nauza eka 2 nawalisha. Nauza eka 5 nawalisha.